Mohamed Ashan anatajwa kuwa ni mmoja kati ya maaskari wa Taliban ambao ni wajinga zaidi duniani, na hii ni mara baada ya yeye kuamua kuchukua bango ambalo lilikuwa likionyesha sura yake na kiasi cha fedha kwa mtu ambaye atakayewezesha kupatikana kwake kutokana na tuhuma za kupanga mashambulizi dhidi ya askari wa serikali ya taifa la Afghanistan, na kisha yeye kuamua kuchukua bango lile na kwenda nalo moja kwa moja mpaka walipokuwa askari na kuwadai fedha ambazo zingetolewa kwa yeyote ambaye angewezesha kukamatwa kwake. Mohamed Ashan huyu alichanganya vichwa vya askari ambao walikuwa katika eneo la Kabul, na si hao tu, lakini pia hata maafisa wa taifa la Marekani ambao walikuwa katika taifa la Afghanistan wakishangazwa na uamuzi ambao alikuwa ameufanya. Kwa haraka sana, mara baada ya kuwa amemuuliza maswali kadhaa na kukiri kwamba yeye ndiye huyo huyo ambaye anatafutwa, walimkamatilia mbali haraka sana na kisha kumpeleka katika mikono ya sheria kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo, wakati yeye akidai kiasi cha dola 100 ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kumpa mtu ambaye angewezesha kukamatwa kwake. Wanajeshi wa Marekani walipoenda kuthibitisha kwamba ni Ashan alikuwa amejitokeza kudai ada ya malipo na amepatikana katika jimbo la Paktika, wakinukuliwa wanasema kwamba tulimuuliza, je, wewe ndiye? Mohamed Ashan akawajibu kuwa ndiye, ndo mimi, akiwa na shauku kubwa, na kisha akawauliza, vipi nitapata fedha yangu? Mkasa huu pia ulitokea mwaka 2012 ambapo bwana huyu alijikuta akiishia katika mikono ya serikali.